Mimi leo hapa nimetamaushwa sana vile namuona yule waziri Mutua ako busy sana, hata akiitwa kwa kamati hii kamati ya diaspora ameitwa mara tatu mpaka amepelekewa barua ya hash letter kuja kwa kamati haji. Mimi nikidhani ako busy anatatua shida za Wakenya. Sasa sioni kazi yake anafanya mimi.
Kweli kabisa.
Sioni kazi yake anafanya, maanake anazunguka kila pahali na hapa kuna matatizo madogo madogo. Siniguse chair, acha niseme. Acha tuongee, hawa ndo wanamfelisha president bwana. Hawa yule ambaye hafanyi kazi atolewe. Kwa sababu kuna mambo kidogo tu hapa yakifuatilizwa yanaweza tatuliwa na tukaendelea. Hizi mambo za Gen Z matatizo yataisha. Hapa kuna country tano tukifata: Bahamas, Liberia, Panama, Singapore, Marshall Island.
Liberia, Singapore, Panama.
Hizi country zikifuatiliwa itengenezwe MOU na ni waziri tu aende akazungumze naye. Wakenya wengi watapata kazi. Hii shida za majenzi zitatuishia sisi. Lakini huyu haumuoni wafanya nini kwa kamati? Yeye siku zote uko busy, atakatuambia amefanya nini huyu. Taka huyu rais aseme hawa mawaziri zake tuwaone, wale ambao hawafanyi kazi waambiwe, watuoneshe kuanza mwaka uanze amefanya nini na ameachieve nini. Ametumia pesa ngapi za Wakenya na ameachieve nini. Hapa matatizo ni madogo, ambapo hii institution inapata lawama nyingi hii bandari, lakini tatizo si bandari. Bandari haiwezi kwenda yao kufanya MOU na hizo nchi. Bandari haiwezi kwenda kutengeza hiyo SID. Ni lazima waziri akae atafute mawaziri wenzake wa blue economy, atafute mawaziri wenzake wengine watatua haya matatizo, na si matatizo makubwa, ni mtu tu kuwa serious. Ile attitude kwamba hii kitu ni ya wapwani ndio imetumaliza. Ndio hii institution haiwekwi pesa kwa sababu wanaona ni ya pwani. Na ukiangalia ukitafiti hapa wamefaidika ni wabara zaidi kushinda wapwani. Kwa hivyo waangalie tatizo liko wapi walirekebishe.
Taifa zima la Kenya hatuna meli hata moja. Licha kuwa wanaenda practical kwa hizo meli, lakini hata kuwe na meli moja ambayo kama zamani tulikuwa na Harambee, tulikuwa na Mlungushi, na kwa masikitiko ni kwamba wakati zilisimamishwa ziliuzwa kama scrap, ambayo ni kitu ambacho kingekuwa kimekaa kama kuna marekebisho, ili sisi pia tuwe na meli ya kujivunia, ili watoto wetu kitambo tunaomba meli za nje na ndani pia tuko nazo.
Lakini ile kitu tumesikitika leo hii ni kuona tuko na professionals wengi sana wale wamepitia bandari hapa Maritime Training Center, lakini hakuna job sababu vitu mingi sana zimekosekana, na pia agreement mingi sana Kenya haijafanya na zile nchi ambazo zinakuwa na nafasi ya kuajiri Wakenya wengi.
Kama committee tumekuja kuangalia kwanza mambo ya ile curriculum ambayo wanatumia kama ina meet international standards. Tumekuja kujua kwamba vile vyeti wanavyotoa, the certificates, kama zinakuwa recognized globally. Tumekuja kuangalia pia how competitive are our programs na hata zile vyeti ambavyo zinatoka hapa.
Seafarer Identification Documents.
Document.
Hiyo imekuwa shida mpaka vijana wetu wanaenda nchi jirani kule Tanzania, kwa DMI ya Tanzania ndio wanaweza kupata, ama wanaenda Panama ama nchi nyingine South Africa. Kwa hivyo tunasema hiyo ni changamoto ambayo tunapata ya kwamba stakabadhi kama hiyo itapatikana kutoka kwa Department ya Immigration. Hivyo basi tunaona lazima kuwe na ushirikiano ama collaboration ya taasisi nyingine za kiserikali ikiwemo Wizara ya Leba iwe hapo. Tuangalie Department ya Immigration, Wizara ya Uchukuzi, Transport, zote ziweze kuungana, tuone ya kwamba hizi changamoto ambazo tunazipata zinaweza kuratibishwa.
But don't you think you have been
Nairobi, twende haraka haraka. Na unajua leo ukikosa ndege yako hakuna ndege ingine. Leo ndege ni mbaya.
Limited
Shipping. Like, do you collaborate? Because these are the person in training, or maybe we make a post which are recognized in now. Hakuna kitu tunapata and there is no result. I've already paid it. Wanangoja kuja hapa bandari. Tunaambiwa sisi kuna online link. Online watu wanaenda wanalipa pesa vijana.
The issue of this is the time when we have so many youths out there who needs to be employed.